Karibu sana, tuandamane kwa takriban saa 2 hivi. Tuanze na hili. Mkulima mmoja mashuhuri wa zao la miraa eneo la Kanisa Amwathi, Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, anakadiria hasara baada ya shamba lake la miraa kuteketezwa na kuharibu mazao yote na watu wasiojulikana. Usiku wa kuamkia leo, mkulima huo anayefahamika kama Kamaika Arunga anaelezea kughadhabishwa na jinsi mazao yake kwenye ardhi ya ekari 3 yaliyogeuzwa jivu. Anasema kilimo hicho ni tegemeo la wengi, akitaka yeyote aliyehusika kwenye uharibifu huo kujitokeza. Kisa hicho tayari kimeripotiwa katika kituo kidogo cha polisi cha Kinisa na katika eneo hilo na baraza la wazee wa Njuri Ncheke.
Mimi nilisikia shamba kama imechomwa, na sasa tukachukua hatua, tukakuja tukaona vizuri ni kuita media ili tutangazie watu. Kama kuna yule ambaye atajitokeza ni sawa sawa, kama hakuna tutaweka kikwedhili ama Isiolo watakuja wazunguke, na tutakuwa tunafanya mambo ambayo yatatupendeza. Lakini ninaomba, kwa sababu ninajua hakuna mtu anafurahia kifo, yule amesoma hii shamba ajitokeze kabla ya wiki moja.
Na ndio niliona hiyo moshi imewaka hapa, ni kuonyesha hiyo mtu ni kama alikuwa anapita tu akasomea katikati, sababu unaona upande upande hakuna moto ilitokea huko, lakini niliona moto nikiwa nyumbani pale kitu kama saa 10, nikaona hiyo moto imewaka na sikujua mahali imetokea.
Na unajua siasa, kawaida ya siasa, wakijua mahali pale unapata kitu. Sasa hili shamba ndio napata mapato yale ambayo yananisaidia kwa siasa, na wale wapinzani ambao ni wa wale wapinzani ambao ni wa wale ambao nawasapoti pia, nina shaka pia wanaweza kutumia njia hiyo ili kunikata miguu ili nisiweze kuendelea na siasa.
Na bila shaka ni huzuni kubwa kwa mali ya thamani ya pesa kuteketezwa na